Mheshimiwa, tumalizie Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Vwawa na wakulima wa kahawa hapa nchini, naomba swali lao 156 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa Mvwawa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inaendelea kutekeleza mkakati wa miaka 10 wa maendeleo ya zao la kahawa wenye lengo la kuongeza tija na ubora kwa kahawa nchini. Utekelezaji wa mkakati huu umewezesha kuongeza uzalishaji wa kahawa kutoka tani 43,872 za kahawa za msimu wa mwaka 2017-18 hadi tani 67,000 msimu wa mwaka 2020-21. Aidha, wastani wa bei ya wakulima wa kahawa kavu aina ya Arabika umeongezeka kutoka shilingi 3,500 kwa mwaka 2019 hadi shilingi 4,000 kwa mwaka 2020-21, na bei ya kahawa ya maganda ya Robusta imeongezeka kutoka wastani wa shilingi 1,100 kwa mwaka 2019 hadi mwaka 2020-21. Aidha, mkakati wa wizara ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija, uwekezaji mkubwa katika taasisi yetu ya TACRI ya utafiti, mfumo wa masoko, kuboresha mfumo wa ushirika, uzalishaji na ugawaji wa miche, na mpaka sasa wizara imeshaanza mradi wa uzalishaji wa miche milioni 5.5 kwa ajili ya kuendelea kugawa bure kwa wakulima wa kahawa nchini. Vile vile serikali imeipatia taasisi ya TACRI jumla ya shilingi milioni 300 katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya utafiti. Aidha, kuhusu mfumo wa wanunuzi wa kahawa kupitia vyama vya ushirika umelenga kuongeza ushindani katika soko la awali kulingana na ubora wa kahawa na pia kuwawezesha wakulima kuwa na nguvu ya pamoja ya kushauriana ili kupata bei nzuri na kunufaika na kilimo, hivyo kuondokana na walanguzi ambao wamekuwa wakiwalaghai baadhi ya wakulima. Hivyo kampuni binafsi na wenye viwanda vya kahawa wanaruhusiwa kununua kahawa kutoka kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu.
Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza natoa shukrani kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ushirika, kwa mujibu wa sheria ya ushirika, ushirika ni kwa wanaushirika wenyewe, na sasa hivi hali ilivyo, ushirika umekuwa ukiwalazimisha watu ambao sio wanachama kwenda kuuza mazao yao kupitia kwenye vyama vya ushirika. Swali linauliza, kwani serikali ina mpango gani wa kuwaruhusu wa makampuni binafsi na wafanyabiashara kwenda kununua moja kwa moja kwa wakulima, sio kupitia kwenye ushirika? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa sasa hivi hili ni zao moja ya mazao ya kimkakati na sasa hivi limekuwa likishuka uzalishaji. Kwa mfano takwimu za mkoa wa Songwe limeshuka sana. Sasa basi, upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanawakopesha wakulima fedha ili waweze kununua pembejeo kama mbolea na madawa na CPU kusudi waweze kuongeza uzalishaji na ubora wa kahawa hapa nchini?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hasunga mwalimu wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini haturuhusu wafanyabiashara kwenda kwa mkulima mmoja mmoja? Na Mheshimiwa mbunge na yeye anafahamu. Utafiti na experience imeonyesha kwamba mfumo wa kuwaruhusu wafanyabiashara kwenda kwa mkulima mmoja mmoja hasa wa zao la kahawa umepelekea wakulima wengi hasa kwa upande wa Kagera ambao walikuwa wanauza kahawa yao katika mfumo ambao sio halali, na wakulima walikuwa wanauza kahawa kwa shilingi 700, shilingi 500, mpaka wengine kukopeshwa na mashamba yao kunyang'anywa. Kwa hiyo mfumo wa ushirika umesaidia kumfanya mkulima wa kahawa kuwa na bargaining power.
Zipo changamoto katika ushirika ambazo hata Mheshimiwa mbunge anazifahamu na ambazo zinapelekea mapendekezo ya kufanya mabadiliko ya sheria ambayo hatua tunazochukua. Lakini mpaka sasa tunaamini kwamba mfumo wa ushirika ndio njia sahihi ambayo itamsaidia mkulima mdogo mdogo kuwa na collective bargaining power ambayo itamsaidia kuweza kupata haki yake. Kwa nini wasikopeshwe? Serikali inawagawia miche bure, lakini ili wakopeshwe lazima wawe na vehicle, na wakulima wa pamba ni mashahidi. Mfumo wa ushirika ndio njia pekee itakayowafanya wakulima waweze kukopeshwa, na tumefanya majaribio, tumeona kwenye zao la pamba mwaka huu wakulima wa pamba wamekopeshwa kupitia ushirika zaidi ya bilioni 37, wamepatiwa input bila collateral yoyote. Kwa hiyo kama zipo changamoto specific kwa eneo moja, tuje tujadiliane tuweze kuzitatua hizo changamoto, lakini kuabandon mfumo ambao umetusaidia kuweza kuwapatia wakulima bei nzuri, tunaamini kwamba wafanyabiashara wanaweza kununua kahawa katika vyama vya msingi kwa makubaliano yanayoonyesha bei na volume bila kuwaruhusu kwenda kwa mnunuzi mmoja mmoja.
Asante sana.